Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema epuka kitanzi katika safari ya maisha. Ni somo zuri sana, na kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kusema na wewe na utaepuka kitanzi katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter, ninakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema epuka kitanzi katika safari ya maisha. Vitu vitatu ni kitanzi katika maisha yako. Jambo la kwanza, kuto kusamehe. Katika safari ya maisha ni jambo la kawaida kabisa kuumizwa kwa maneno au kwa matendo. Ni jambo la kawaida kabisa kudhulumiwa, kutiwa jeraha, hasa na watu ambao uliwaamini au uliwapenda. Kwa hiyo katika safari ya maisha yako unapoamua kusikiliza maumivu, majeraha na vitu ulivyodhulumiwa, kwako itakuwa ni ngumu sana kutoa msamaha. Na hapo ndipo utakapoingia katika kitanzi. Ndoto za maisha yako zitaharibika. Kwa hiyo kutokusamehe ni kitanzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kutokusamehe katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako, ndivyo hivyo hivyo unazidi kuvuta ile kamba, kile kitanzi, na ukiendelea hivyo kwa muda mrefu kitaua maisha yako, kitaua ndoto za maisha yako. Kwa hiyo uwe tayari kusamehe. Kitanzi hichi cha kutokusamehe huwa kina tabia kutengeneza zuio la kupata msaada wa Mungu na kuua ndoto, na mara nyingi zinapenda sana kupitia ile hali ya uchungu ndani, msongo wa mawazo, na inaleta shida kwenye mfumo wa moyo. Taratibu zinakuchinja na kuharibu ndoto za maisha yako. Kwa hiyo unapoelewa faida ya kusamehe, inaondoa kitanzi katika maisha yako. Na siku zote ukishaelewa faida yake, kwamba unaposamehe maanake unajifungua kitanzi, kutokusamehe unajifunga kitanzi wewe mwenyewe, itakusaidia sana. Kwako itakuwa rahisi sana kusamehe pale unapokosewa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21 na 22, Petro alikuwa na maswali magumu sana kwa Yesu. Akamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa hiyo sio swala la kuhesabu, ni swala la maisha yako. Unataka kufanikiwa, unataka kutimiza ndoto katika maisha yako, huwe tayari kusamehe. Luka 17 ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: jilindeni, kama ndugu yako akikosea, mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosea mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Sasa neno jilindeni, neno zito sana. Kwa hiyo unapokuwa tayari kusamehe, manake unalinda nafsi yako, Unalinda ndoto za maisha yako. Kwa hiyo unapokataa kusamehe, maanake haulindi, bali unaruhusu uharibifu kuua ndoto za maisha yako. Kwa hiyo usikubali kabisa katika maisha yako. Kitanzi cha pili, kuto kuheshimu wazazi wako. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 20 ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Jambo lolote ambalo Mungu anakuelekeza kufanya, usipofanya ni kitanzi kwenye maisha yako. Sasa Mungu anaposema mheshimu baba yako na mama yako ili uwe na siku nyingi katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, maanake Mungu amekupa nafasi ya kutimiza ndoto zako. Maanake fadhili zake na rehema zake zitakuwa pamoja na wewe kuhakikisha ndoto zinatimia kwenye maisha yako. Sasa mheshimu baba yako na mama yako, hao ni wazazi. Sasa kuna aina mbili za wazazi ambao Mungu atakuinulia kwenye maisha yako. Kuna hao wa kimwili, wa kibiolojia hawa. Lakini kuna wale ambao Mungu atawainua kutoka kona tofauti tofauti za maisha yako, ambao kazi yao kubwa ni kufanyika daraja wewe ufike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Watainama, utapanda juu ya migongo yao. Watasikia maumivu, lakini watavumilia. Furaha yao ni wewe kuvuka. Sasa Mungu anasema uwaheshimu wao. Sasa mara nyingi watu wakishavuka kwenye hatua fulani ya maisha, wanawadharau wale ambao Mungu aliwainua kwa ajili ya maisha yao. Sasa ukishafanya hivyo, unajitia kitanzi wewe mwenyewe. Usikubali kabisa kuharibu ndoto za maisha yako. Unataka ufike mbali, waheshimu wazazi wako. Hata kama wazazi wako wamefanya jambo lolote, kumbuka kile ambacho Mungu anasema. Fanya hicho, fanya hicho, waheshimu. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Usiingie katika mtego wa kuwadharau kwa namna yoyote. Endelea kuwaheshimu. Ukipata nafasi ya kuwatunza, watunze kwa uaminifu, na utaona kila kitanzi Mungu atakipangua kwenye maisha yako. Utafika mbali sana. Lakini ukishaanza dharau, ukishaanza kuwakebei, unaharibu ndoto za maisha yako. Kitanzi cha tatu kwenye safari ya maisha yako, usilipize kisasi. Wamekuumiza, wamekutendea jambo gumu kwenye maisha yako, usilipize kisasi. Iwe ni kazini kwako, iwe ni mahali popote, usiingie katika mtego wa kulipiza kisasi. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 12:19, Biblia inasema hivi: wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo Mungu kashakwambia kwa habari ya kisasi niachie mimi mwenyewe. Kwa hiyo unapoamua kulipa kisasi wewe, Manake unamwambia Mungu, hapana, niachie mimi, kitu ambacho utakuwa unamkosea Mungu adabu. Kwa hiyo unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Mwache Mungu akae kwenye nafasi yake. Wewe keti katika nafasi ambayo Mungu amekuandalia. Ikiwa ni masuala ya kikabila, mwache Mungu alipize kisasi. Ikiwa ni masuala ya kifamilia, acha Mungu ajilipize kisasi. Ikiwa ni mahali pa kazi, acha Mungu ajilipize kisasi. Ikiwa ni kwenye biashara, acha Mungu ajilipize kisasi. Iwe ni katika mahusiano na majirani zako, usilipize kisasi. Kwa kadri unavyotaka kulipiza kisasi, unatengeneza kitanzi kwenye maisha yako. Sema na Mungu katika jambo lote linalokuumiza, ambalo ulipendi, ambalo lilikuwa linakusukuma kulipiza kisasi. Sema na Mungu na utaona Mungu akikusaidia na kukuvusha. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Na hivyo vitu vitatu ukavitunze, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me